Mambo vipi mpendwa mwanamichezo na mtazamaji wa EastAfricaTV YouTube, hapa tunakutana kukupa taarifa tofauti tofauti, na mimi ni Arbogast BM. Karibu sana leo ikiwa ni Jumatatu ya Mei 25 mwaka 2020. Ninayo stori moja ya kuvutia ya mchezaji ambaye wenyewe wanamwita the longest survivor kwenye ligi kuu ya soka nchini Uganda. Anafahamika kama Alex Gaspar Adriko. Huyu bwana ni mchezaji wa klabu ya Onduparaka FC inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda. Alianza soka katika moja ya shule za msingi huko katika wilaya ya Arua kaskazini mwa Uganda ambapo kipaji chake kilionekana na ilipoanzishwa timu ya mtaa basi akajiunga nao na timu hiyo ndo inafahamika kama Onduparaka FC ambayo sasa inashiriki ligi kuu ya soka nchini Uganda. Jamaa amedumu na klabu hiyo tangu mwaka 2011 ilipoanzishwa, naye akajiunga nayo na mpaka sasa anakipiga katika klabu hiyo, lakini ndio mchezaji pekee amebaki kwenye kikosi ambacho kilianza na timu hiyo kuanzia ligi za madaraja ya chini mpaka sasa. Alex Gaspar The Rock anafahamika hivyo. Ni mchezaji ambaye amejipatia heshima kubwa kwenye timu yake ya Onduparaka FC inayoshiriki ligi kuu Uganda. Jamaa alikuwa na timu hiyo wakati inaanzishwa mwaka 2011 huko wilaya ya Arua. Alianza kwa kucheza ligi ya wilaya na timu yake hiyo, baadaye wakacheza ligi ya mkoa, lakini pia wakacheza ligi daraja la kwanza na mwaka 2015 rasmi ndo wakapanda ligi kuu ambapo mpaka sasa bado wanacheza na jamaa anaichezea mpaka sasa, lakini mashabiki wamempachika jina la The Rock, yani mwamba kila wanapomuona. Jamaa anacheza nafasi ya mlinzi wa kulia, right back, anacheza nafasi hiyo na amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana kwenye ligi kuu ya soka nchini Uganda. Ni miongoni mwa mabeki wa kulia ambao wanafanya vizuri sana tangu wapande ligi kuu mwaka 2015. Lakini stori yake inaendelea, anasema faida tatu ambazo amezipata kutokana na kuwa mchezaji wa mpira wa miguu ni kukutana na kujuana na watu wengi ambao wanampa fursa tofauti tofauti na ambavyo asingekuwa mchezaji. Lakini pia ni kupata maisha mazuri kutokana na kipato anacholipwa kwenye soka na timu yake hiyo na ofa nyingine ambazo anapata kutokana na kuwa na kipaji cha kucheza mpira. Lakini tatu sasa, hii ndo kali. Yeye anasema moja ya faida kubwa ambazo amepata kwenye soka ni kuepuka kuvuta bangi, kutumia mirungi na madawa mengine ya kulevya, kwa sababu yuko mbali na marafiki wa awali ambao wao walizoea kufanya hivyo vitu, lakini yeye kupitia kucheza mpira amejikuta anawaepuka hao marafiki na kuepuka kundi hilo. Kwa hiyo bila kuwa mcheza mpira pengine angeangukia kwenye dimbwi hilo ambalo vijana wengi linawakumba katika wilaya ya Arua, anasema wenyewe bwana Alex. Mechi ambazo anazikumbuka zaidi na kuamini kwamba yeye ndio mechi zake bora zaidi kuwahi kucheza, anasema ni ile dhidi ya KCCA kwenye msimu wa kwanza kwa maana 2015 alipopanda ligi kuu, lakini na nyingine ni ya msimu huu dhidi ya mabingwa Vipers ambao utakumbuka kwamba walipewa ubingwa hivi karibuni baada ya ligi hiyo kuvunjwa na wao wakiwa wanaongoza kwa tofauti ya ligi, hivyo kanuni zikaruhusu kwao kuweza kupewa ubingwa huo ambao sasa ni mabingwa wa mwaka huu kwa upande wa ligi kuu ya soka Uganda, Vipers. Yeye anasema mechi yao msimu huu dhidi ya Vipers ndio ilikuwa mechi bora zaidi kwake pamoja na ile ya KCCA katika msimu wa kwanza. Anasema hizo ndio mechi zake bora zaidi kuwahi kucheza katika maisha yake ya soka. Lakini pia anayo mechi mbaya zaidi ambayo anasema mechi mbaya zaidi kwake ni dhidi ya Jinja Municipal Council Hippos ambayo hii ilikuwa ni kwenye ligi daraja la kwanza ambao walikuwa wanapambania kupanda sasa ligi kuu. Anasema hiyo mechi hapendi hata kukumbuka, hata picha zake na video zake hapendi kuzitazama. Anasema alicheza chini ya kiwango, pamoja na kwamba waliingia mchezoni akiwa ni tegemeo zaidi, lakini walicheza chini ya kiwango licha ya kwamba walipata matokeo ya ushindi, lakini yeye hakuwa kwenye ubora kabisa wa kuweza kuitumikia timu yake. Hiyo ni story ya bwana Alex Gaspar maarufu The Rock. Ni mtu ambaye amejizolea umaarufu sana kwenye ligi kuu ya soka nchini Uganda. Endelea kutazama video tofauti tofauti hapa YouTube EastAfricaTV. Usisahau kusubscribe na kuweka notification ili unapokuwekea taarifa nzuri zenye madini kama hizi uwe wa kwanza kuzipata. Naitwa Arbogast BM.